Cheki Swaumu Vokonda.
Yaani we kama Isa mnakasirika kweli kusikia mwezi wa Ramadhani. Asa jina lako la ibada Isa, lakini bado unanuna mwezi wa Ramadhani.
Eh.
Acha bwana.
Watu wakitaka kupa kwa chakula wananuna.
Unanuna eti unaambia futari haitoshi. Wewe unajua kuwafutulisha watu wewe, acha kupata dhambi.
Eh. Eh.
Kuwafutulisha watu uwe magari manne hela yake mpaka Ramadhani iishe.
Eh.
Wewe hata baskeli haijaisha hela yake unaanza kuwalisha watu piandazi imekauka.
Unaanza.
Sawa. Soksi zangu mimi si mkubwa. Sasa mimi ajichubua rangi mbili kandi si mzuzu. Dida mbona hivyo?
Niache bwana.
Hebu wewe mwanangu wa faida Dida, nikasema ngoja nikupigie. Kulikoni tena? Kumbe nawe ulikuwa na mtu anakula hela za bure.
Ai, Doto jamani, nani nilikuwa naye?
Ndiyo, kumbe siku yetu tunakutana kwenye harusi ya Manara, kumbe umemweka ndani tu, atake hata atoke. Leo tena. We Dida kiboko. Mimi nikashangaa Dida anapopendeza hivi.
Naye Doto, nilikuwa nishaachana naye.
Ulipokuja kwa harusi ya Manara ulikuwa ushaachana naye.
Nimekuja peke yangu ndio, nilikuwa nishaachana naye.
Sasa imekuwaje tena kaenda kwenye vyombo vya habari na analilia nini? Kuna kaacha nini?
Nilikuwa kaacha nini? Nashindwa kuelewa.
Mbona anasema alikuwa anakulisha kukununulia gari hali yake hiyo.
Ewe.
Dida.
Umeniongezea sifuri.
Eti hali ya yange Doto luka naye. Nikasema Dida bwana hawezi kuwa akatembea gari ya mwanaume.
Hali yake angekuwa analialia.
Kaona nyumba hiyo marangi rangi madirisha vioo. Dida udumu na mtu wewe.
Tatizo AC na juisi nzito nzito.
Analilia isi na juisi nzito nzito.
Mambo vipi lakini?
Poa, uko wapi Dida? Uko wapi ndugu yangu?
Niko saluni Mikocheni.
Basi ukimaliza utaniambia. Dida na maneno, analilia juisi nzito nzito.